Kama minority leader, one of my biggest achievement was to impeach your deputy. Hiyo nimeandika kitabu, nimefanya kazi ya maana sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongoza hii mambo hii ya ubaguzi. Anasema hawa wana shareholding, hawa watu wahame Kenya waende Uganda. Sisi kama watu wa Migori aliweka sisi Tanzania, sio hata hapa Kenya. Mimi wakati hiyo motion ilikuja, nilikuwa nasanya hata signatures usiku, sio mchana, usiku nilikuwa natembea kwa nyumba za wabunge, weka mimi kidole hapa, hii mtu aende bana. Kwa sababu nchi hii saa hii yeye ndo anaongea kila pahali, anasema ati oh, fulani anaonewa, fulani ameiba. Huyu ni mtu ambaye wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya 2023 ya kupigania mambo ya cost of living na mambo ya uchaguzi na nini, alikuwa anaingia kwa ofisi yake saa 11 ili apambane na sisi. Hata jogoo ya pili bado hajalia saa hiyo, na ako kwa ofisi. Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana, naweka chai kwa kikombe, nasema waendelee kulia. Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia. Hii mambo ya ubaguzi ya kugawa rasilimali ya nchi lazima ikome na lazima ikwishe katika nchi yetu. Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, uwe